Bwana asifiwe wapendwa. Nataka tukaweze kuangalia
neno moja katika maandiko ambayo inaweza kufanya ukaanza kuona matokeo ya maombi yako. Maana kuna sauti ile ambayo Mungu anataka, lakini ile sauti ambayo Mungu anataka wewe haujaijua. Nataka leo ukaweze kuijua. Kichwa cha neno la siku ya leo nataka tu uandike sadaka inazungumza. Sadaka inazungumza. Nataka tuangalie kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 8 mstari wa 21. Maandiko yanatuambia Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapika tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Wapendwa, Mungu aliweza kumponya Nuhu. Na Nuhu baada ya kupona, watu wakaenda wakakwisha, yeye akatoka ndani ya safina. Alipotoka ndani ya safina, Nuhu aliweza kukumbuka kitu kimoja huko nyuma, akafikiria. Na hata wakati alikuwa ndani ya safina alikuwa anatafakari, akijiuliza, ni kwa nini jamii yangu wengine, baba yangu wameenda, ndugu zangu wameenda, kazi wameenda, majirani wameenda, watu matajiri kuliko mimi wameenda, lakini mimi nimebaki. Hayo ndiyo mambo ambayo Nuhu alijiuliza akitafakari akiwa ndani ya safina. Nuhu alipokuwa akitafakari, mpendwa, ninafikiria kwamba alitambua kitu kimoja, ya kwamba baada ya Kaini kumuua Abel hakuna madhabahu yalikuwa na hakuna sadaka ilitolewa. Na maana katika kitabu cha Mwanzo 4, baada ya Kaini kumuua Abel, wapendwa, hakuna madhabahu ilijengwa na hatuoni popote kuanzia mlango wa 4 kitabu cha Mwanzo kukuja huku mbele, hatuoni mahali popote ambapo watu waliweza kumtolea Mungu dhabihu. Nuhu akafikiria mahali pale, akatafakari na akaona kwamba huenda chanzo cha matatizo haya watu kuenda na maji ni hii. Alipotafakari, maji ikakula watu wakaisha, yeye akatoka ndani ya safina. Mungu akamtoa ndani ya safina. Wakati Mungu alimtoa ndani ya safina, Nuhu aliweza kupata jibu ya kwamba mimi binafsi nitamtolea Mungu na nitajenga madhabahu. Katika mlango wa kitabu cha Mwanzo 8 mstari ule wa 20, maandiko yanasema kwamba Nuhu alipotoka katika safina alijenga madhabahu, naye akaweza kumtolea Mungu wanyama walio safi katika hayo madhabahu. Baada ya kutoa, ndiyo sasa mstari wa 22, Mwanzo 8:21, samahani, Mwanzo 8:21, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akasikia harufu nzuri ya kumridhisha. Mungu hakusikia sauti nzuri ya Nuhu, hakusikia sauti nzuri ya watoto wa Nuhu, hakusikia sauti nzuri ya wajukuu wa Nuhu. Alisikia harufu nzuri ya sadaka ambayo Nuhu alimtolea. Wakati maandiko yanasema kwamba anasikia, ukiona mtu anasikia ni kumaanisha kuna mtu anazungumza.
Kama hakuna mtu wa kuzungumza, wapendwa, hatuwezi kukua na kitu ambacho mtu anaweza kusikia, lakini kwa sababu anasikia ni kumaanisha kuna kitu kinazungumza. Na hapa hatukuwa na mtu mwingine wa kuzungumza, ni kumaanisha ya kwamba kuna kitu kinazungumza, na kitu kilichozungumza ni sadaka. Nataka nikwambie, sadaka inazungumza. Kuna mahali ambapo umefika mpendwa, hauhitaji mambo mengi. Mungu amekuokoa. Watu wengine wamekunywa pombe wakakufa, wewe ulikunywa pombe bado uko hai. Watu wengine walifanya usherati wakakufa, wewe umefanya usherati na bado uko hai. Watu wengine waliiba wakashikwa wakauawa, lakini wewe na mimi tulikuwa waongo na bado tuko hai. Ni kumaanisha Mungu ametutoa katika safina. Wakati ametutoa katika safina, hatuhitaji mambo mengi. Uonyeshe vile unajua kuomba, uonyeshe vile unaweza kujua kuomba kwa Kiswahili, kwa lugha ya mama yako, kwa Kiingereza, kwa lugha mpya. Mungu saa hii sasa, wapendwa, hataki ile ramba za baragara rigoro. Hii mambo rika rika ramba shakara, hii yote ni mambo ya Mungu ndio, lakini sasa hapa hakuna lugha mpya. Wewe unatarajia ndio unajua shabarakara peke yake, hata lugha hakujua. Lakini kuna wakati ambapo sasa Mungu amekuponya wapendwa, wachana mambo ya shakara. Hii ni mambo ambayo sasa inatakiwa ukafikirie, ukaweze kuruhusu, ukaruhusu kila ambacho Mungu amekuokoa nacho. Amekuokoa na nini? Wakati Nuhu aliingia safina, aliingia na wanyama. Alipotoka akaweza kutoa katika wanyama walio safi. Alipojenga madhabahu na akaweza kuchinja. Maandiko yasema Mungu akasikia harufu nzuri ya kumridhisha kutoka kwa sadaka, haikutoka kwa kinywa cha Nuhu. Nataka kwambia kuna mambo ambayo utaomba, utaomba lugha mpya, utaomba Kiingereza, utaenda usomee Kifaransa uombe, lakini haitajibiwa. Ruhusu sadaka iende izungumze kama umenyamaza. Nuhu alikuwa alipotoa akatulia, akanyamaza. Yeye alipotoa akanyamaza, na aliponyamaza sadaka yenyewe ikaanza kuambia Mungu, sadaka ikaanza kuzungumza ya kwamba Mungu, waachilia huyu mtu, mwachilie huru, mutoe katika laana ya maji. Maana Nuhu alipookoka, kumbe kulikuwa bado na laana ya kukufa kwa maji ilikuwa ndani yake. Maana wakati laana ya kufa kwa maji gharika ilipokuja, Nuhu naye alikuwa hai, hiyo laana ilikuwa ndani ya Nuhu. Sasa kukaa kwa safina haikuwa imemtoka, lakini ilikuwa bado inaishi. Ndio nataka nikwambie mpendwa, unaweza kuhubiri, unaweza kuwa nabii, unaweza kufanya maneno makubwa na umeokoka, ndio ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna uwezekano ukae na laana. Lazima ukaweze kuruhusu, ruhusu kitu ambacho Mungu amekuokoa nacho. Umetoka kwa safina ukiwa na nini, ili hicho kitu kikaweze kuzungumza kitu mbele ya Mungu. Mpendwa, uachiliwe huru. Kuna kuachiliwa, kuna kuokoka na kukombolewa. Kukombolewa ni kutolewa kwa laana. Unaweza kufanya mambo yote, lakini unakaa kwa laana. Mungu akubariki. Tazungumza sehemu ya pili. Nitakujulisha vile sadaka inaendelea kuzungumza, uone sadaka nyingine vile inazungumza. Mungu akubariki na kufungua masikio ya ndani, ili ya kwamba wakatika kazi hii tunayoifanya tusitembee na kuishi na laana, maana pato itaenda kwa uzao wetu, tukaweze kujua hatua ambayo tunaweza kuikatisha ili uzao wetu ukalete watu ambao hawana laana ambazo tumezaliwa ndani. Mungu akubariki. Majina yangu ni APOSTLE NICODEMUS.